Nikamfuata jirani, mama mtu mzima alikuwa anakaa pale jirani. Nikamuelezea, akaniambia hii waga inatokea, lakini sio kusema kwamba hii mimba imeharibika au nini. Wewe kaa, ila sio ishara nzuri. Nikaa nimekaa, mwanamume alivyokuwa amekuja, nikamwambia. Siku ya kwanza, siku ya pili, tumbo likaanza kuniuma mno mpaka
Mume wako alikuwa anafanya shughuli gani?
yeye ni dereva. Yaani tumbo likawa linaniuma mpaka nikaanza kushindwa kutembea. Nikaa namwambia mimi tumbo linaniuma. Ananiambia we subiri, kwa sababu alikuwa na kazi, alikuwa anafuatilia masuala ya kazi. Akaniambia si unajua sasa hivi mimi sina pesa, kwa nini usisubiri kwanza, we vumilia. Alipopata pesa tukawa tumeenda hospitali. Hospitali tulivyopima tukawa tumeambiwa kwamba mimba imeharibika, kwa kinachohitajika ni kusafishwa. Na hapo mwanamume alikuwa na hela.
Unakumbuka ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa nne mwaka jana.
Tukawa tumerudi nyumbani kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kusema kwamba nitaka hiyo siku nisafishwe. Ndio nikajikaza hivyo hivyo karudi nyumbani.
Baada ya kurudi nyumbani sasa nini kilifuata?
Tukakaa. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, akaniambia Asia, kwa nini sikupeleke tu nyumbani? Kwa sababu tulikuwa tushamwambia dada yangu. Akaniambia hali ya mdogo wako sio nini? Sio nzuri. Hebu jaribu kuja huku. Ukute unakaa na mdogo wako ili mimi niweze kufanya kazi kwa sababu sina mtu wa kumwachia. Tupate hela kufanyaje? Kumsafisha. Sasa dadangu akawa anachukulia ni masiala. Hata kwa sababu siwezi hata nilikuwa hata siwezi kuinuka. Nakuwa ngumu, yaani tumbo lilikuwa linakata.
Okay, na wakati huo familia nyumbani, labda mama, baba walikuwa wanafahamu pia?
Hapana, hapana.
Kwa nini mliamua kuwaficha wazazi?
Kwanza walikuwa hawamfahamu mwanamume.
Japo walifahamu kwamba umeolewa,
Ndio walikuwa nasikia juu juu kwamba nimeolewa.
ila ulipokuwa ukiishi walikuwa hawapafahamu. Na haukuwahi kuja na mume wako kuja nyumbani, si ndio? Ili wamfahamu mwanamume. Kwa hiyo mlivyomwambia dada sasa ikaweje?
Dada alivyokuwa anachukulia masiala, ilibidi anipeleke kule. Hasa kuna dokta kule kwao kule, kuna dokta rafiki yake. Akamuelezea matatizo yote nilionayo, akamwambia tumeshapima, huyu mimba imefanyaje? Imeharibika. Akaambia mimi sasa hivi siko nini? Siko kazini.
Pole asijikaze.
Ila kwa sababu hilo tatizo limetokea, hebu jaribu kuja, nitajua njia yote ya kufanyaje kuwasaidia. Tukafika, lakini yeye alikuwa sio upande wa wazazi. Yeye alikuwa tu ni wale wa dawa. Yeye anakaa tu kwenye yani yeye. Tukawa tumeenda. Tulivyofika akatuambia hela ndefu mno, yule alikuwa anafanya anasafisha. Akatuambia 150,000.
Kwa mkawa mmeitoa hiyo pesa.
Uwezo ulikuwa haupo. Tukarudi tena nyumbani. Ndo dadangu akajua ni serious, alivyopigiwa tena simu usiku saa 8. Ndo akaambiwa, kwa nini mimi nakwambia mdogo wako na hali mbaya afu hutaki kusikia?
Hapo anampigia nani?
Mamangu ndo anampiga dada.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Nilikuwa kitandani tu nimelala, hali mbaya kweli, kula siwezi. Nikamwambia kwa nini nakwambia mdogo wako anaumwa na hali mbaya na hutaki kuja? Unadhani mimi nitamsaidiaje kama ndugu yake unashindwa kuja? Sasa hivi pigwa siku saa 8 ndo akawa amekuja asubuhi.
Alivyokuja asubuhi akabaki na mimi. Yeye alikuwa na kiasi kidogo cha pesa. Ndio mwanamume naye akaenda kutafuta tafuta hela, karudi jioni. Alikuwa ameshaomba, kwa alikuwa anaenda anamuomba yule dokta anisaidie. Akamwambia wewe mwenyewe ni dokta na unajua matatizo mtu mimba ikiharibikia tumboni anaweza kupata matatizo gani. Kwa nini usinisaidie na nimekwambia uwezo wangu ni mdogo, hela 150,000 sina. Akamwambia mimi hela yangu kwa sababu hii kazi, kwa sababu na wewe nakufahamu, 70,000. Dadangu alikuwa na 20,000, naye alienda kukopa kafika 70,000. Hali ikawa mbaya, ndo nikaenda kusafishwa. Nilivyoenda kusafishwa, kuanzia hapo sikuwa nafahamu. Nilikuja kujikuta Seketule.
Kwa hiyo kusafishwa, ulisafishwa kwenye kidispensary, si ndio? Amini kwenye pharmacy.
Ilikuwa ni hospitali. Ila kama ni ndoni, walivyo sijui walinisafisha vibaya, siwezi kuelewa. Sababu nilikuja kujikuta Seketule na chupa ya damu.
Hiyo ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Kwa ni mwezi wa 4 huo huo, kwa sababu kwenye tarehe kama 20 na sehemu. Seketule wakanipeleka tena, wakaniambia nitakiwa kafanyeje? Kasafishe. Ila mimi nilikuwa sijitambui. Masuala ya Seketule nilikuja kuambiwa kwamba ulitakiwa upelekwe wapi? Theater tena ukasafishwe sijui mara ya pili. Kwenda tena nilikwenda mle theater nilikuwa najiona kama hapa napelekwa. Ila kilichofuata mle sielewi kwa sababu nilikuwa kwenye chumba cha upasuaji. Wakanizima, kwa hiyo sikuelewa hata kilichofuata ni kipi. Nilikuja tu kujikuta Bugando tena. Bugando nilikuwa napumulia oxygen. Nimekaa Bugando.
Ulikaa Bugando kwa muda gani?
Bugando nimekaa miezi mingi.
Okay. Hapo Bugando kikubwa ambacho ulikuwa unapatiwa labda ni matibabu ilikuwa ni nini?
Bugando nilikuwa nachomwa sindano, dawa. Ila sikujua mara ya kwanza ni dawa za nini.
Wakati huo tayari wazazi pia wameshafahamu, si ndio?
Ndio.
Kikaendelea nini?
Madaktari tu walikuwa wanapita, wanapita. Siku moja ndo akaja kama siku 4 kupita, ya 5 ndo daktari akakuja akaniambia, Asia, kwa sasa haitakiwi kuficha chochote. Utakuwa uende kwenye operation. Nikauliza operation ya nini? Operation ya tumbo. Nikamuuliza kwani tumbo limekuweje tena? Akaniambia kumbe kizazi kimeoza.
Pole sana.
Kwa hiyo unatakiwa ukafanywe upasuaji utolewe kizazi. Licha ya hivyo
Pole Asia, pole sana.
inaweza kukusababishia kifo. Nikawa nimepelekwa kwenye chumba cha upasuaji. Ndo akawa ametoa kizazi. Hapo sikujitambua kabisa. Nilipelekwa ICU. Hali ilikuwa mbaya kabisa. Nikapelekwa ICU nikakaa siku 3. Ndo nikaja nikapata fahamu siku ya 4. Nikaja kujikuta mikono, naangalia mbona mikono yangu haina nguvu.
Na miguu. Sababu nilikuwa nahudumiwa kila kitu pale pale.
Hapo tayari wazazi walikuwa washafahamu na uko nao, si ndio wanakuhudumia?
Nilikuwa nahudumiwa, nilikuwa nakaa hospitali na mama.
Haikuwa rahisi kwa Asia kujizuilia kutokwa na machozi. Ilibidi tumpe muda wa kupumzika ili kuendelea na mazungumzo yetu. Nikuombe usikose kufuatilia sehemu ya mwisho ya aliyoyapitia Asia Patrick. Mimi ni Khamis Abdallah ama Dula TZA na videographer ni Mudi TZA na hii ni Ayo TV.